Nipige magoti, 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 nimpongeze hadharani. Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki.
Ni mtu mwenye akili mbovu anayeweza kupinga kazi nzuri ya Dr. Magufuli. Rais wetu anapigiwa mfano na nchi nyingine. Nchi nyingine wanatamani tuwaazime Magufuli. Ni rais ambaye hacheki na wala rushwa wala mafisadi. Miaka ya nyuma kidogo tulipokuwa tunasoma sisi, hususan tuliokuwa tunatoka kwenye familia maskini, tulikuwa tukilalamika sana juu ya ugumu wa maisha, maisha ya shule magumu, ada hazipatikani, tunaenda shuleni kwa shida, tunakula kwa shida, alafu tunasikia kuna mawaziri wametajirika ndani ya muda mfupi. Tulikuwa tunachukia sana. Tunaenda chuo kikuu, unafika chuo kikuu unakutana na magazeti, makashfa. Wakati huo huo wanafunzi hatupewi posho zetu, hatupewi malipo. Wengine tulikuwa wakorofi kidogo, tunafanya migomo dai haki zetu. Lakini kesho yake unasoma kwenye magazeti, waziri mmoja huko kaiba mabilioni ya pesa, wamedhulumu pesa za serikali, wameiba, wametoa tenda, wamekula rushwa. Sasa amekuja, wengine tukaingia kwenye siasa, tulikuwa tunapiga kelele sana bungeni, tunaandamana. Hata huyu bwana wakati anaimba wimbo wake anasema hapa, tunakamatwa kwa sababu ya uchungu na hasira ambazo tulikuwa tunazipata wakati tukikua. Sasa baadaye amekuja Rais Magufuli, kaziba mianya yote ya rushwa na ufisadi. Mafisadi wote kakamata, kaweka ndani. Na wiki mbili zilizopita ametangaza kwamba fisadi anayetaka kutoka basi atapike pesa za umma. Wameanza kuzitapika, wanakiri makosa yao, wanatapika pesa za umma, zinarudi kwenye mfuko wa serikali, zinaenda kusaidia Watanzania maskini. Siku hizi nafikiri hamsikii tena migomo ya wanafunzi, sio? Wakati ule ilikuwa kawaida yetu, kila mwaka lazima tugome kwanza ndio tulipwe posho yetu. Lazima elimu mpaka kidato cha 4 bure. Kuna michango michango, hakuna watoto kurudishwa nyumbani. Sasa Watanzania ambao tulikuwa tunalalamika juu ya rushwa, ufisadi, ukandamizaji, unyanyasaji, umaskini ya baadhi yetu, tulikuwa tunataka uongozi wa namna gani kama sio huu wa Rais Magufuli? Leo hii mawaziri kama sisi hauthubutu kuingilia mchakato wa tenda wala kuchukua rushwa. Unafanya kazi iliyonyooka ili ubaki salama, vinginevyo ndani. Sasa wenzetu wa upinzani miaka kati ya 2005 mpaka 2010 mpaka 2015 kidogo, walikuwa wanazungumzia sana kuhusu rushwa, ufisadi, wakidai mahakama ya mafisadi. Rais huyu amekuja, amekamata mafisadi, kaweka ndani, kaanzisha mahakama ya ufisadi, mambo yote ambayo wapinzani walikuwa wakiyazungumza. Sasa leo hii yameishatekelezwa. Hivi ukiwa upande wa pili kule upinzani, unakuwa na hoja gani? Unazungumza nini ukiwa kule upinzani? Sasa hoja ya rushwa imekufa. Sasa ukija hoja za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ndio utatajiwa mambo kadhaa ambayo mengi ameyataja ndugu mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Uhemedi ambaye amerejea CCM. Ametolea mfano wa vituo vya afya. Mimi nilikuwa naibu waziri wa afya wakati Rais Magufuli amekuwa rais mwaka 2015. Tulikuta miaka 55 ya uhuru tuna vituo vya afya 113 ambavyo vinatoa huduma za upasuaji.
Wa kumtoa mtoto tumboni. Leo hii tuna vituo vya afya 359 vipya, ukichanganya na vile 113 vimefika 600 na kitu, na kuna vingine vinaendelea kujengwa. Hospitali za wilaya mpya 67 zimejengwa mpya, hospitali za wilaya. Sasa unataka rais afanye nini? Bajeti ya afya akaikuza kutoka bilioni 31 bajeti ya dawa mpaka bilioni 269, zaidi ya mara 10, ili dawa zisikosekane kwenye vituo vya afya na kwenye zahanati. Sasa ukiwa upande wa pili unaongea changamoto gani? Yaani, kwa sababu ukiwa upande wa pili kazi yako ni kukosoa serikali, ni kukosoa chama tawala, ndio kazi yako. Sasa mambo yote ambayo ungeweza kukosoa yametekelezwa. Wewe uko upinzani, utaongea hoja gani? Kwa hivyo kama una akili timamu, ni wakati mwafaka wa kurudi CCM. Hivi bado kuna Chadema wako hapa? Kuna CUF bado wako hapa? Mnasubiri nini?
Waambie!
Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ni mneki. Kwa hivyo ni kada wa chama wa ngazi ya juu kabisa taifa. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kupewa kadi na mneki, rejesha kadi yako ya Chadema hapa nikupe kadi ya CCM.
Waambie!
Tumalize biashara hii mapema. Nimalizie tu kwa kweli kwa kuwaomba wananzega wenzangu wote, wanandala, turejee CCM. Kwa wale wachache ambao wamebaki upinzani, kama vile hawa zaidi ya 100 ambao tumewapokea hapa leo, basi na hao wengine ambao wamebaki baki huko masalia masalia yale, nao warudi CCM na sisi tutawapokea. Wasione aibu kama walikuwa wanatutukana, hayo yameisha.
Na ni kwa msingi huo leo pia niko hapa. Ujumbe wangu wa kwanza kwenye ziara yangu ya leo ni kuja kuwahamasisha kujitokeza kwa wingi, kujiandikisha, hususan wale wa chama changu, wanachama wenzangu, washabiki wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, marafiki wa Chama cha Mapinduzi, wapenda amani, wapenda maendeleo, tujiandikishe kwa wingi ili tuweze kushinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uko mbele yetu. Nafikiri leo zimebaki kama sio siku 46 ni 47 kufikia uchaguzi huo kufanyika. Lakini pia kujiandikisha mwisho ni siku ya Jumatatu tarehe 14. Na usijidanganye kwamba kwa kuwa una kitambulisho cha mpiga kura basi ndio umemaliza. Kile ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao uko mbele yetu ni lazima tujiandikishe. Kwa hivyo la kwanza kabisa ambalo napenda kulisema jioni hii hapa Ndala ni hilo. Tujitokeze kwa wingi katika hizi siku tatu zilizobaki, tuhakikishe tunajiandikisha. Kwa sababu serikali inaanzia kwenye ngazi ya mtaa, kwenye ngazi ya kijiji, kwenye ngazi ya kitongoji. Ni lazima tupate viongozi wazuri katika ngazi za vitongoji, vijiji pamoja na mitaa. Kwa hivyo ili tuweze kupata viongozi wazuri, kwanza ni lazima sisi ambao tunatoka kwenye chama tawala, ambao tunapenda amani na maendeleo ya taifa letu, tujiandikishe. Alafu hatua ya pili, tujitokeze kuomba nafasi mbalimbali ambazo zimetangazwa. Na hatua ya tatu, tuchague kutoka miongoni mwetu viongozi wazuri, wawe ni waadilifu, wachapakazi, wazalendo na wana CCM kindakindaki. Na hapo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu. Unaweza ukadhani kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa pengine haukuhusu sana, ama pengine sio muhimu sana, ama sio wa maana, lakini ndugu yangu nikwambie, utakuwa unajidanganya, kwa sababu shughuli zote za maendeleo yako zinaanza kwenye mtaa wako, zinaanza kwenye kitongoji chako. Hivyo ni vema tukajitokeza kwa wingi na tukashiriki kwenye hatua zote nilizozitaja kwa ukamilifu, na hapo tutakuwa tumetendea haki fursa hii ambayo inaletwa na mfumo wa utawala wa ndani ya nchi yetu, kwamba ni lazima ili tujitawale tupate viongozi kutoka miongoni mwetu, watu wazuri, wazalendo, wanaochukia rushwa, wanaochukia unyonyaji, wanaochukia ukandamizaji, ili haki iweze kusimama. Kwa hivyo ninawaomba sana tujitokeze kwa wingi na tushiriki kikamilifu. Na kwa sisi watu wa Nzega kwa ujumla wake, ni lazima pia tufahamu kwamba ushindi wa CCM kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa mwaka huu ni jambo la muhimu sana. Na nimesema kwa sisi wa Nzega tuna sababu ya ziada, na sababu yenyewe ni kuhakikisha tunatuma salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa kutupa mawaziri wawili katika wilaya yetu. Rais Magufuli mwaka 2015 alipoingia madarakani alivunja mwiko wa Nzega. Wazee miaka yote walikuwa wakizungumza kwanza na baba wa taifa, wakazungumza na Mzee Mwinyi, wakazungumza na Mzee Mkapa, wakazungumza na Mzee Kikwete, na walikuwa na ombi moja mahususi ambalo halikuwahi kutekelezwa. Nalo lilikuwa ni kwamba kwa nini Nzega hatupati waziri toka tupate uhuru? Kwa nini Nzega hatupati waziri? Kila mara ahadi hiyo ilikuwa haitekelezeki kwa sababu pengine hatukuwahi kupeleka wabunge ambao wana sifa za kutosha kuteuliwa kuwa waziri katika muktadha wa rais aliyeko madarakani.
Mwaka 2015 Rais Magufuli alivunja mwiko huo kwa kuniteua mimi kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Na hapo kwa mara ya kwanza Nzega nayo ikaingia kwenye ramani ya kutoa viongozi wa kitaifa ndani ya serikali. Na hata miaka miwili haikutimia, akanipandisha cheo, akaniteua kuwa waziri kamili, sio naibu waziri tena. Na juzi hapa Rais Magufuli akamteua ndugu yangu Hussein Mohamed Bashe kuwa naibu waziri. Kwa Tanzania hii ya Magufuli hakuna wilaya ambayo imepata heshima na bahati kubwa ya kutoa mawaziri wawili kutoka katika eneo lake. Sisi tupo wawili, mimi na mwenzangu, mimi waziri kamili, mwenzangu naibu waziri, na tuko ndani ya serikali ya Magufuli. Na ndio maana nasema ametupa heshima kubwa sana, na kitu cha pekee ambacho tunaweza kukifanya ni kurudisha shukrani zetu kwake kwa imani kubwa aliyotupa Wananzega kwa kuhakikisha hatutii doa katika wilaya yetu. Na ndio maana mimi nimekuja na mwenzangu Hussein naye atakuja kwenye jimbo lake, Selemani Zedi yupo kwenye jimbo lake. Haswa ujumbe wetu mkubwa ni huu, kuhakikisha Nzega hatutii doa la upinzani kwenye kijiji hata kimoja, kwenye kitongoji hata kimoja. Lengo letu hasa ni kuhakikisha hatutii doa kwenye mtaa, kwenye kitongoji, kwenye kijiji hata kimoja, ili ramani ichorwe kwa rangi ya kijani peke yake. Tunataka ramani ya Nzega ichorwe kwa rangi ya kijani peke yake. Hatutaki marangi rangi mengine. Kwa hivyo ndugu zangu, tuna kazi iko mbele yetu, kazi ya kurejesha shukrani zetu kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Na kazi hii ina maana kubwa sana kwenye mustakabali wa uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka 2020, kwamba tukishinda 100% katika uchaguzi huu wa mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, maana yake huo utakuwa ndio mwanzo wa kupata ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi utakaofanyika mwakani mwaka 2020, ambapo tunakusudia kumrejesha tena Rais Dr. Magufuli kwenye kiti chake, aendelee kukanyaga mwendo, twende kwa kasi zaidi. Lakini pia wabunge mbalimbali katika maeneo yetu. Hivyo nilisema sisi Wanzega tuna sababu ya ziada kwa sababu hiyo, kwamba pamoja na kwamba tuna uhakika CCM itashinda na itashinda kwa ushindi wa kishindo, kwa sababu bahati mbaya sana wenzetu wa upinzani ndio wamezidi kupukutika. Bahati mbaya kwao, bahati nzuri kwetu, maana kwenye siasa adui yako muombee njaa, sio?